Hujambo na karibu katika rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadhi Rashidi. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi tunapoziweka hapa. Urusi imefanya mazoezi ya uwezo wake na kufanya shambulio kubwa la nyuklia, ikulu ya Kremlin imesema. Mazoezi ya kijeshi yalihusisha kutoa jibu kwa shambulio la nyuklia la adui, waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema. Televisheni ya serikali ilimuonyesha Shoigu akimsimulia Rais Vladimir Putin kuhusu mazoezi hayo. Haya yanajiri wakati bunge la Urusi likiwa tayari limeunga mkono kuondolewa kwa uidhinishaji wa Moscow wa mkataba wa kimataifa ambao unapiga marufuku majaribio yote ya vichwa vya nyuklia. Urusi na Marekani hufanya mazoezi ya utayari wa nyuklia mara kwa mara. Mazoezi hayo mwaka huu yalihusisha kutoa shambulio kubwa la nyuklia na vikosi vya kimkakati vya kushambulia kukabiliana na shambulio la nyuklia la adui, Bwana Shoigu aliripoti kwa Rais Vladimir Putin. Taarifa ya ikulu ya Kremlin ilisema kuwa urushaji wa makombora ballistic na ya kusafiri ulifanyika mapema mwezi huu. Rais Putin alisema Urusi imefanya jaribio la mwisho la mafanikio la kombora la nyuklia. Majaribio ya hivi punde yanaonekana kama maonyesho ya nguvu ambayo yanaambatana na Moscow kufutilia mbali makubaliano ya kimataifa ya kupiga marufuku majaribio ya nyuklia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken ameiomba serikali ya Qatar kubadili uhusiano wake na kundi la wanamgambo wa Hamas kuanzia jinsi shirika la Al Jazeera linavyoripoti kuhusu mzozo wa Israel na Gaza. Blinken aliripotiwa kufichua hali hiyo mbele ya kundi la viongozi wa jumuiya ya Wayahudi wa Marekani siku ya Jumatatu, ambapo kulingana na watu watatu waliohudhuria mkutano huo, mwanadiplomasia huyo wa Marekani aliitembelea Doha Oktoba 13, siku chache tu baada ya uvamizi wa Hamas ndani ya Israel na kusababisha ongezeko la vipunde la uhasama katika eneo la Mashariki ya Kati. Kwa mujibu wa duru, Blinken aliiomba serikali ya Qatar kubadilisha mkao wake wa umma kuelekea Hamas, kupunguza sauti ya matangazo ya shirika la Al Jazeera kwa sababu yamejaa uchochezi dhidi ya Israel, Blinken alisema bila kutoa mifano wa matamshi aliyotaka kupunguzwa. Israel imeishutumu Al Jazeera yenye makao yake makuu mjini Doha kwa kuwa msemaji wa propaganda za kundi la wanamgambo wa Palestina na imekuwa ikiangalia uwezekano wa kuipiga marufuku idhaa hiyo. Serikali inafanyia kazi jambo hilo, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni wa serikali ya Israel Lior Hayat aliambia gazeti la Jerusalem Post wiki iliyopita. Kama wanavuka mstari katika kusaidia Hamas, tunaweza kuzima chaneli nzima, alisema. Wakati hayo akijiri, waziri mkuu wa Israeli Bibi Netanyahu amesema Israeli ni sehemu ya majeshi ya uhuru na maendeleo, wakati Hamas ni mhimili wa uovu. Benjamin Netanyahu amesema hayo katika hotuba yake kwa taifa siku ya Jumatano, ambapo amesema vita vyetu dhidi ya Hamas ni mtihani kwa wanadamu wote. Ni mapambano kati ya mhimili ya uovu wa Iran, Hezbollah na Hamas na nguvu za uhuru na maendeleo, Netanyahu alisema na kukazia, sisi ni watu wa nuru, wao ni watu wa giza, nuru italishinda giza siku zote. Israeli inataka viongozi wa dunia kuunga mkono kampeni yetu kwa sababu vita vyetu dhidi ya Hamas pia ni vita vyao, Netanyahu aliongeza na kukazia zaidi kuwa uvamizi wa kundi la Hamas Oktoba 7 ilikuwa ni siku ya giza katika historia ya Israeli ambayo itachunguzwa kikamilifu baada ya kumalizika kwa vita. Wakati huo huo, Bibi Netanyahu amesema kazi yake ni kuongoza Israeli kwa ushindi wa kuponda vichwa vya adui wake, na kulingana na waziri mkuu huyo, malengo mawili ya Israel ni pamoja na kuondoa uwezo wa Hamas kijeshi na kiutawala, lakini pia kufanya kila linalowezekana kuachilia mateka waliochukuliwa hiyo Oktoba 7. Wanachama wote wa Hamas ni watu waliokufa wakitembea juu ya ardhi na chini ya ardhi ya Gaza, Bibi Netanyahu alisema na kuongeza, tunawaonyesha moto wa kuzimu na tayari tumewachoma maelfu ya magaidi na huu ni mwanzo tu. Katika hatua nyingine, Bibi Netanyahu aliwahakikishia Waisraeli kwamba serikali yake itatoa msaada mkubwa kwa raia wote kama ilivyofanya wakati wa tandavu ya ugonjwa wa Uviko 19 na haitamwacha mtu yote nyuma. Pia Bibi Netanyahu ameahidi kutakuwa na uvamizi wa ardhini ndani ya Gaza, lakini hakufichua utakuwa lini, akisema kwamba operesheni hiyo ilihitaji kutengwa na macho ya umma ili kulinda maisha ya wanajeshi wake. Gazeti la Wall Street Journal liliripoti hiyo Jumatano kwamba Marekani imeitaka Israeli kuchelewesha mashambulizi ya ardhini angalau hadi mwisho wa wiki hii. Na kwingineko, Berlin imeelezea uungaji mkono wake kwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, huku kukiwa na mzozo unaoendelea kati ya shirika hilo la kimataifa na serikali ya Israel. Wito wa kumtaka Guterres ajiuzulu haufai, msemaji wa serikali ya Ujerumani Stefan Hebestreit aliwaambia waandishi wa habari. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa kwa kawaida na imani na serikali ya shirikisho, afisa huyo alisema akizungumzia hali hiyo. Guterres alikasirisha serikali ya Kizayuni ya Israel mapema wiki hii aliposema kuwa shambulio lililoanzishwa na wanamgambo wa Hamas wenye makao yake Gaza dhidi ya Israel mnamo Oktoba 7 halikutokea katika ombwe. Watu wa Palestina walikuwa wametawaliwa na miaka 56 ya kukaliwa kimabavu, Guterres aliongeza. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa aliongeza kuwa jibu la Israel kwa shambulio lililofanywa na Hamas liligharimu maisha ya watu wengi, wengi wao wakiwa raia, na ni sawa na adhabu ya pamoja watu wa Palestina ambayo ni uhalifu wa kivita chini ya mkataba wa Geneva. Baada ya kauli hiyo, maafisa wa Israel walimtaka Guterres ajiuzulu. Mjumbe wa taifa hilo katika Umoja wa Mataifa Gilad Erdan alimshutumu Guterres kwa kuhalalisha ugaidi na mauaji, pia akitangaza uamuzi wa Israel kuacha kutoa visa kwa maafisa wa Umoja wa Mataifa kwa kujibu matamshi ya katibu mkuu wa umoja huo. Na tuhitimishe rubaa za kimataifa ambapo rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ametoa tahadhari juu ya uvamizi mkubwa wa ardhini wakati akizungumza mjini Cairo. Rais huyo wa Ufaransa amesema kuwa uvamizi mkubwa wa ardhini katika ukanda wa Gaza utakuwa kosa kubwa. Ameongeza kuwa jambo hilo litawadhuru raia na halitahakikishia Israel usalama wa muda mrefu, lakini wakati huo huo alisisitiza kwamba Ufaransa inatambua haki ya Israel ya kujilinda. Emmanuel Macron aliongeza kuwa kuhusiana na uingiliaji wa ardhini, ikiwa unalenga kabisa vikundi vya kigaidi, hili ni chaguo kwa Israel, lakini ikiwa ni operesheni kubwa ambayo itahatarisha raia, basi katika hali hii nadhani itakuwa kosa kubwa kwa Israel. Na rais wa Marekani Joe Biden amesema hana imani na idadi ambayo Wapalestina wanaitumia alipoulizwa kama Israel inafanya vya kutosha kupunguza majeruhi wa raia katika mkutano na waandishi wa habari hapo awali. Sina dhana kwamba Wapalestina wanasema ukweli kuhusu idadi ya watu waliouawa. Nina hakika watu wasio na hatia wameuawa na ni gharama ya kuanzisha vita, Biden aliwaambia waandishi wa habari Jumatano. Waisraeli wanapaswa kuwa waangalifu sana ili kuhakikisha kuwa wanazingatia kuwalenga watu ambao wanaeneza vita hivi na ni kinyume na maslahi yao wakati hilo halifanyiki, lakini sina imani na idadi ambayo Wapalestina wanaitumia. Wizara ya Afya inayosimamiwa na Hamas mjini Gaza inasema kuwa zaidi ya watu 6,500 sasa wameuawa tangu Oktoba 7, ikiwa ni pamoja na zaidi ya watoto 2,700. Mwisho wa rubaa za kimataifa kutoka Arusha One Radio. Jina langu ni Awadh Rashidi. Kumbuka kusubscribe.